Of course mimi ni Twali, karibu hoja nangu na official Mume, tupige na story namna ambavyo ameona mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga. Official, uko vizuri?
Niko vizuri tu.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Futari ilishuka vizuri?
Mechi shuka fresh, hamna shida.
Watu wamefurahi leo?
Nani?
Watu wamefurahi.
Watu. Wache wa fly ndo game. Yaani game leo wewe unaona huzuni, kesho ana fly mwenzio. Kwanza sisi tuna plani kubwa kwamba tunasubiri hapo Jumamosi tarehe 30 tucheze klabu bingwa na Mamelodi. Kwa hiyo maadui sisi walikuwa ni wengi sana pale. Hatuwezi kucheza vile tunavyotaka tucheze kila siku kwa sababu tuna plani zetu. Kwa hiyo mechi hii Azam ni timu kubwa na nilikwambia kwamba dabi yetu sisi ni Azam na Yanga. Kwa hiyo hii ndio dabi kufungana, tumefungwa.
Feisal ameomba msamaha, lakini ni kama mliukataa msamaha wake mkaanza kumzomea. Lakini si yes, mtoto kashajua kwamba nyinyi ni wazazi wake.
Akuzomea ipo, yani sisi mashabiki kuzomea mchezaji na kumshangilia ndio kazi yetu sisi. Adui tunamzomea, mchezaji wetu sisi tunamfurahia. Kwa sababu hata mwenyewe Feisal atajua kabisa kwamba hatujamzomea kiugomvi, tumemzomea kimpira. Lazima tumzomee kwa sababu kwamba usipozomewa wewe sisi hatuwezi kukufurahia wewe, si ndo adui yetu. Kwa hiyo lazima kukuzomea kawaida. Kwa hiyo sisi kumzomea Feisal ni kawaida kwa sababu si mchezaji mpinzani. Lakini akitoka pale tutasalimiana na peana mikono. Sisi mashabiki si wachezaji wa 12. Ya tuna haki ya kumzomea na tuna haki ya kushangilia timu yetu.
Lakini mmemsamehe.
Tumemsamehe. Tumemsamehe kama kajua kafanya kosa, tumemsamehe. Huu ni mwezi wa Ramadhani, tumemsamehe.
Lakini amekuumizeni.
Sawa ndo, yani ili aonekane kwamba yule ni mchezaji mzuri mkubwa kutoka timu yetu sisi Yanga Africa, kutuumiza lazima. Sawa, hajatujafungwa na Simba, sisi tumefungwa na Azam. Na ndo tulikuwa tunasemaga kwamba ile dabi yetu sisi ni Azam na Yanga. Na ile ndo dabi kweli imechezeka hapa. Tumefungwa, alafu sisi tuna mechi kubwa, tunacheza klabu bingwa. Azam hawezi kucheza klabu bingwa. Kwa sisi tutacheza klabu bingwa, ndio maana tumecheza tunavyojua sisi. Ili mradi tuje kucheza mechi za klabu bingwa. Sisi ndo Yanga Africa tunacheza klabu bingwa, tunashinda hapa. Tunashinda sisi klabu bingwa. Kwa hiyo sisi plani zetu ni kubwa sana.
Kuna watu wamesema tokea mmetajwa Mamelodi Sundowns, mambo kidogo yamekuwa mnatetemeka tokea msikia Mamelodi wako mjini.
Wawepo tu mjini, lakini plani yetu sisi tunaijua wenyewe. Tumecheza mechi kikubwa sana. Tumecheza mechi kuficha vitu vingi sana. Silaha zetu zote zimetoka nje. Pacome yao yao. Wote wametoka nje.
Sio kama waliumizwa.
Wakuumizwa wameumizwa, lakini na kutoka nje lazima watoke kwa sababu tuna plani na mechi nyingine, mechi kubwa sana ambayo hapo baadaye tutakuja kupata manufaa zaidi ya hii ligi tuliocheza hapa.
Neno lako kwa wachezaji wa Yanga, labda kuingia ule unyonge, kuona da tumepoteza leo kwenye mechi kubwa, walikuwa wanategemea kwa raha mashabiki nyinyi mashabiki.
Sisi tumekubali yote. Tumekubali yote katika maisha, hata ukiwa tajiri vipi kuna siku tutaomba ule dagaa. Kwa hiyo ni kawaida kula dagaa, kula bamia, hata uwe na hela vipi, kuna siku utasema nipe bamia nile. Ni kawaida wachezaji wetu wasisikie unyonge. Kufungwa, tumefungwa na timu ya kwanza katika ligi ni Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Simba mwakani anacheza shirikisho.
Shukrani.
Asante.
Yes, ndio ubingwa wake, ndio maana umeona mpira umeisha, watu wanashangilia, wametengeneza raundi kama crown ya kushangilia champion wa ligi kuu, lakini ni mechi moja ya ligi kuu. Kwa hiyo nadhani wao wanaweza wakaichukua kama positive kuelekea msimu unaokuja, lakini sisi kama Yanga tumeangusha alama muhimu kuelekea ubingwa.
Kuna watu wanasema tokea Mamelodi wa mjini Yanga ni kama moja inakaa mbili haikai.
Achana nao, hizo ni propaganda za mpira. Wanaweza wakasema Mamelodi wamekuja, tumecheza kwa mfumo mwingine, lakini ndio approach ya mwalimu aliyokuwa ameamua kwenda nao kwenye mchezo. Tumemkosa Khalid Aucho, kila mtu anajua umuhimu wa Aucho ndani ya kikosi cha Yanga. Aucho leo amekosekana, umeona tumepata shida. Hata aliyekuwa anampa backup Pacome Zouzoua baadaye kaumia. Baadaye tena tunakuja kumuona Yao Kouassi anatoka anachechemea. Kwa nadhani Azam walifaulu zaidi kuja kuwaumiza wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wamesalia na wakaweza kutimiza lengo lao la kuchukua alama tatu. Tunaangalia mchezo unaofuata. Kwa hii wamechukua alama na ilikuwa tu ni lazima wachukue alama. Tumeenda nao michezo 10, wameshinda mchezo mmoja, ule wa 11 wameshinda mchezo wao wa pili. Kwa hiyo nadhani ni timu ambayo ilikuwa ina deserve kushinda kabisa leo kiwanjani. Walikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na hata magoli yaliyofungwa sio kwamba yana ukakasi kiasi hicho. Kwa hiyo nadhani wanahitaji pongezi, lakini sisi kama Yanga bado hatujafa moyo. Mechi bado ziko karibu 10 kuelekea kutamatisha ligi kuu. Tutaenda kufanya kitu na tutatetea ubingwa wetu.
Ashiwiwi wamesema Azam Sundowns Wao ni Azam Sundown sasa hivi.
Najua kuna karaa sana kule mitandaoni, lakini sisi ni timu kubwa, tunaweza kuihimidi. Sio kwamba leo tu tumefungwa, tumeshafungwa na EF na bado mambo mengine yameendelea. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea, lakini mwisho wa siku Yanga tumeshaangusha alama. Wataotania watanie, wataobeza wabeze, lakini mwisho wa siku ligi itapotamatika tutaelezana nani bingwa nani sio bingwa.
Alafu mimi nasema kitu kimoja. Viongozi
Swali karibu kwenye lango na Last Born. Last Born uko vizuri?
Fresh kabisa mzee.
Kinyonge.
Yes, no football sometimes unakuja na matokeo yako, unaenda kiwanjani timu yako inakupa matokeo mengine. La leo limeisha, tunaangalia mechi inayofuata ndugu yangu.
Sela Sufi unapenda kumuita sana Feisal Salum Toto amewakandamiza msumari wa pili na kuwapa Azam alama 3. Ameomba msamaha. Unazungumziaje issue ya Feisal kuomba msamaha?
Kama mchezaji amejitambua, amefunga goli kwa timu yake lililoipa pointi 3, lakini kwa sababu anajua umuhimu wa Yanga Afrika kwenye maisha yake ya soka, ndio maana kafunga na bado kaomba msamaha. Kwa hiyo kwake yeye unampa hongera kwa kuweza kufunga goli ambalo limeipa timu yake alama 3. Hivyo tu, yani utaongea sana, lakini ndo kashafunga na mwamuzi alishaliruhusu na limekuwa goli halali na mchezaji mwenyewe ameomba msamaha.
Unaona kuna nyakati goli la Feisal lilipofungwa mlikuwa mnalaumu mwamuzi. Mnazungumza ni penalty, ni mpira umetoka ama ni offside?
Ni mwendelezo wa zile wanaziita changamoto za kibinadamu zinazotokea kwenye kuchezesha mpira. Changamoto za kila siku zinaenda zinajirudia, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mechi imeshamalizika, tumeangusha alama zote 3 muhimu, tunaangalia mechi nyingine inayokuja ndugu yangu.
Baada ya kutoka Pacome, Yanga ilishindwa kucheza kwenye tempa yake. Unadhani Pacome alichangia kwa namna moja ama nyingine Yanga wasio kwenye ubora wao?
Yes, kwanzia ameumia Pacome, ametoka nje ya kiwanja, ni kama Yanga tuliingia kwenye gharika, tulipoteana kuanzia ametoka mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Kwa hiyo nadhani kutoka kwa Pacome kuumia mapema kiasi kile kimetuathiri katikati, tulikuwa tumepoteana karibu tokea ameondoka Pacome mpaka mechi inatamatika, ni kama tulikuwa tumezidiwa, sio tu eneo la katikati, eneo la katikati, la pembeni, kwenye ushambuliaji, kwenye kuzuia pia, mpaka walipoingia kina Bakari ndio tukapata backup ya kuweza kuzuia vizuri. Kwa hiyo nadhani ni mechi tu ya mpira wa miguu imetamatika kwa kupoteza alama zote 3 muhimu. Tunaangalia nyingine zinazokuja kwenye ligi kuu, as long as mechi zijaisha na bado tuna alama nyingi za kuweza kuturuhusu kupata ubingwa, lolote linaweza likatokea mwisho wa siku ndugu yangu.
Watu wamefurahi sana leo.
Yes, lazima wafurahi. Unajua Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinawapa shida kidogo, wakifikiria ndoto zao za kukaribia kuusogelea ubingwa zinapotea. This time wakiona alama ni 4, labda wanapata matumaini, lakini ni furaha ya muda mfupi. Kwenye ligi ni marathon. Leo unapoteza, kesho unashinda. Unaweza ukafurahia leo Yanga wamepoteza, kesho kutwa timu yako ikaja kiwanjani ikafungwa. Kwa nadhani acha wafurahi kwa sababu ongea sana, lakini ndo kashafunga na mwamuzi alishaliruhusu na limekuwa goli halali na mchezaji mwenyewe ameomba msamaha.
Unaona kuna nyakati goli la Feisal lilipofungwa mlikuwa mnalaumu mwamuzi. Mnazungumza ni penalty, ni mpira umetoka ama ni offside?
Ni mwendelezo wa zile wanaziita changamoto za kibinadamu zinazotokea kwenye kuchezesha mpira. Changamoto za kila siku zinaenda zinajirudia, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mechi imeshamalizika, tumeangusha alama zote 3 muhimu, tunaangalia mechi nyingine inayokuja ndugu yangu.
Baada ya kutoka Pacome, Yanga ilishindwa kucheza kwenye tempa yake. Unadhani Pacome alichangia kwa namna moja ama nyingine Yanga wasio kwenye ubora wao?
Yes, kwanzia ameumia Pacome, ametoka nje ya kiwanja, ni kama Yanga tuliingia kwenye gharika, tulipoteana kuanzia ametoka mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Kwa hiyo nadhani kutoka kwa Pacome kuumia mapema kiasi kile kimetuathiri katikati, tulikuwa tumepoteana karibu tokea ameondoka Pacome mpaka mechi inatamatika, ni kama tulikuwa tumezidiwa, sio tu eneo la katikati, eneo la katikati, la pembeni, kwenye ushambuliaji, kwenye kuzuia pia, mpaka walipoingia kina Bakari ndio tukapata backup ya kuweza kuzuia vizuri. Kwa hiyo nadhani ni mechi tu ya mpira wa miguu imetamatika kwa kupoteza alama zote 3 muhimu. Tunaangalia nyingine zinazokuja kwenye ligi kuu, as long as mechi zijaisha na bado tuna alama nyingi za kuweza kuturuhusu kupata ubingwa, lolote linaweza likatokea mwisho wa siku ndugu yangu.
Watu wamefurahi sana leo.
Yes, lazima wafurahi. Unajua Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinawapa shida kidogo, wakifikiria ndoto zao za kukaribia kuusogelea ubingwa zinapotea. This time wakiona alama ni 4, labda wanapata matumaini, lakini ni furaha ya muda mfupi. Kwenye ligi ni marathon. Leo unapoteza, kesho unashinda. Unaweza ukafurahia leo Yanga wamepoteza, kesho kutwa timu yako ikaja kiwanjani ikafungwa. Kwa nadhani acha wafurahi kwa sababu timu waliokuwa wanategemea iwape matokeo imewapa matokeo.
Unaamini huu ndio ubingwa wa Azam leo?
Yes, ndio ubingwa wake, ndio maana umeona mpira umeisha, watu wanashangilia, wametengeneza round kama crown ya kushangilia champion wa ligi kuu, lakini ni mechi moja ya ligi kuu. Kwa hiyo nadhani wao wanaweza wakaichukua kama positive kuelekea msimu unaokuja, lakini sisi kama Yanga tumeangusha alama muhimu kuelekea ubingwa.